Maafisa habari wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametakiwa kutoa taarifa sahihi za kuelimisha jamii kuhusiana na shughuli za kimaendeleo zinazotekelezwa na serikali. Amezungumza hayo Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano, Ndugu Abdalla Hassan Mitawi, wakati akifungua mafunzo ya maafisa habari wa taasisi za serikali yaliyofanyika katika ukumbi wa chuo cha Zanzibar School of Health Mombasa. Aidha, ameeleza kuwa maafisa habari wana jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi na kwa wakati.
Muna nafasi ya kutumia zile sense tano nilizozieleza kama ni maafisa habari, ili kuhakikisha kwamba nyaraka ambazo mnazoziandika haziwi chanzo cha kupotosha ukweli na fursa kuhusiana na masuala ya muungano. Lakini pia kutokana na majukumu yenu, mna jukumu ya kutoa elimu na kushirikiana na vyombo vya habari ambavyo yote hayo majukumu hayo pia yanasaidia kutoa ufafanuzi kwenye masuala mbalimbali. Ofisi ya Makamu wa Rais inaahidi kushirikiana nanyi, na kutoka hapa itakuwa ni mwanzo wa kutengeneza jukwaa. Yapo mambo ambayo yatakuwa yametoka yanahusu taasisi zetu. Kutoka hapa nitatengeneza jukwaa, mkurugenzi atakuwepo na wasaidizi wake wapo. Kwa hivyo tutaangalia namna ambayo ya kuweza kutoa ufafanuzi. Lakini nyinyi nyote kwenye taasisi zenu mna social media, mna akaunti ya Facebook, mna akaunti za Instagram, mna akaunti za TikTok na kadhalika. Sisi kwa bahati pia tunazo. Kwa hivyo tunaweza kwa kupitia nyinyi tukaona namna gani tunaweza tukalink hizo akaunti zenu za wizara na kadhalika kuweza kutoa nini. Lakini kwa kupitia, kwa sababu mna jukumu la kuandika taarifa rasmi na zisizo rasmi, kwa maana hotuba na nini, sisi tumekuwa na ndio maana kuna Dr. Abdalla, mara kwa mara tumekuwa tukiandika vitabu ambavyo vitabu vile ni rasmi, vimepita katika sehemu zote. Kwa hivyo kupitia kwenye vile vitabu ambavyo nina hakika kwamba watakugaieni hivyo vitabu, mtakuwa mnapata nafasi ya kuweza kama kunatokea suala lolote lenye suala la muungano kuweza kuandika kwa hakika. Lakini kupitia kwa forum hii mtakutaka saa nyingine kufanya kipindi, pengine kuna issue inahusiana na masuala ya muungano, msihesitate kwa sababu tayari tutakuwa tuna jukwaa. Kwa hivyo itakuwa ni nafasi ya nyinyi na sisi ili kuhakikisha tunashirikiana pamoja kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Ndugu washiriki, muungano huu unahitaji walinzi wa mawazo, watu wa kusimamia kidete, kupaza sauti za ukweli, kuelimisha umma na kurekebisha upotoshaji. Maafisa habari tuna nafasi hiyo ya kipekee.
Vilevile, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maafisa Habari na Mawasiliano ZICO, Ndugu Raya Hamadi, ameeleza kuwa mafunzo hayo yataongeza uweledi pamoja na ufahamu juu ya msingi wa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, sambamba na kupeleka ujumbe sahihi katika jamii.
Taaluma yetu inatuunganisha kuwa na lengo moja la kuleta maendeleo, ukizingatiwa kwamba maafisa habari, uhusiano na mawasiliano ni daraja kati ya serikali na wananchi. Kwa hiyo kitendo cha kupata elimu hii ya kufahamu vizuri muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar ni jambo jema, ukizingatia wizara zote hizi 18 ziko hapa. Kwa hiyo tunajivunia kwa kile ambacho tutakipata hapa, masomo ambayo tutafundishwa na tutaelimishwa kwa faida yetu na jamii ambayo tunakwenda kuielewesha. Imani yetu kwamba mafunzo yataongeza uelewa, kufahamu historia, Chimbuko pamoja na misingi ya muungano wetu huu wa Tanganyika na Zanzibar. Mafunzo yetu pia yatatusaidia pia kuelewa kwa kina chimbuko na madhumuni kama tulivyosema, jambo ambalo ndio msingi pia kwa utumishi wetu. Kama tunavyofahamu, sisi ni daraja. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapa ujumbe mzuri na ujumbe ambao ni sahihi wananchi wetu ambao sisi ndio tunaowatumikia. Tunatakiwa tuitangaze vyema miradi ya maendeleo, tunatakiwa tutangaze vyema mafanikio yanayotokana na muungano.
Ikumbukwe kuwa mafunzo hayo ni sehemu ya juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuimarisha utoaji wa taarifa sahihi kwa umma na kukuza mshikamano wa kitaifa na kuondoa upotoshaji kuhusu masuala ya Muungano wa Tanzania. Zuhura Salim, SK Online TV.